Hello guys, karibu tena kwenye YouTube channel yangu. Leo naenda kuwaletea video nyingine, lakini kabla ya yote, kama huja subscribe, usisahau ku like, comment, share na kusubscribe kwenye channel. Karibuni. Video ya leo nitaenda kuelekeza sana sana kwenye kuremba keki. Hii keki ambayo naionyesha, hii keki nimeiremba mwenyewe. Hii keki unairemba ni rahisi sana, na kama ni mtu ambaye unapenda kujifunza kuremba keki mbalimbali, basi comment hapo chini ili siku nyingine niwatengenezee video nyingine ya keki, au kama una changamoto unaweza ukauliza. Na pia kama unapenda kuwa mwanafunzi, mimi napatikana Dar es Salaam na nitaweka namba zangu hapo chini zinaonekana hapo. Haya, tunaenda moja kwa moja kwenye point. Hapo tuna hii keki kama ulivyoona mwanzo ilikuwa ina rangi ya zambarau chini alafu juu nyeupe. Kwa hiyo tunachukua ile icing sugar tunaweka ile ya zambarau chini kama hapo unavyoona kwenye video. Video nimejaribu sana kuiweka isiwe ndefu, isiwe inaenda haraka haraka, yani ili uweze kuona vizuri. Hapo tunaenda kuweka icing sugar nyeupe kama hapo unavyoona kwenye video. Na keki yetu tuliikava mara ya kwanza, nitaonyesha video nyingine nitaitengenezea. Utaikava, utasubiri ikauke kidogo, ndo tunaanza kuiremba vizuri na icing sugar kama hapo unavyoona. Kwa hiyo tunaweka hiyo icing nyeupe kwa juu. Tunaipakaza yani keki yote lazima iwe na icing, na usiweke icing nyingi sana na usiweke kidogo. Yani ngozi ya keki haipaswi kuonekana. Ile ngozi ya ndani haipaswi kuonekana. Kwa hiyo utaweka icing kutokana na keki yako na ukubwa na urefu, upana utaweka. Lakini jaribu kuweka kama mimi hapo ninavyoweka, sijaweka icing nyingi sana. Kwa hiyo nitahakikisha keki yangu nimewekea icing yote kama hapo unavyoona kwenye video. Nitachukua kifaa ambacho natumia kurembea, vipo vingi na mtaviona vingi. Hichi ni kimoja hapo. Hichi kifaa ni kinaweka mistari kama hapo unavyoona kwenye video. Yaani mimi nataka keki yangu ya leo, mteja wangu alikuwa anahitaji keki ambayo ina mistari. Kwa hiyo namwekea hivyo mistari kama unavyoona. Utaweka mistari mpaka keki itakavyo kaa vizuri, yani ile mistari yote imekaa sawa. Kwa hiyo hapo unavyoona narudia ni kwamba naangalia sehemu ambayo ina shida na narudia tena kuweka mstari. Kwa hiyo hapo unaona narudia mpaka keki ikae sawa, yani kusiwe na mabonde mabonde, kusiwe na tobo, kusiwe na nini. Kwa hiyo nikiona nimeridhika kuweka mstari yangu, unaona kama keki yangu imekaa vizuri, basi naenda kusawazisha juu. Japokuwa nilikuwa nishasawazisha, lakini hivyo ndo tunavyosawazisha. Nasawazisha na iko niseme kama kijiko ambacho cha kusawazishia, sijajua kwa jina lake la Kiswahili kinaitwaje. Kwa hiyo nitaisawazisha juu kama hapo unavyoona kwenye video. Kuwa makini sana, lakini kama kuna swali unaweza ukauliza, unaona kama hujaelewa unaweza ukaniambia. Nikishamaliza hapo nadhani nishamaliza keki nzima, yani nishasawazisha, kila kitu kiko sawa. Japokuwa unaweza ukaona mistari mistari kwa juu, lakini ile itafunikwa, mtaiona itakavyokuwa. Kwa hiyo nachukua iko kidude cha kuspray, huwaga napendaga keki yangu ing'ae, kwa hiyo na spray. Baadaye kwa sababu hii keki ni ya birthday, naweka topa ya birthday hapo juu kama hapo unavyoona. Unaweka topa ya birthday vizuri kutokana na wewe mteja au wewe unavyotaka uirembe keki. Na maua nimeyachomeka kama nilivyochomeka hiyo topa, japokuwa sikuonyesha maua, lakini ninachomeka tu kawaida. Na hivyo vidude vingine nimeviweka tu kawaida, yani unaviweka tu kama unavyoweka kitu kingine, vinagandia hapo hapo kwenye icing sugar. Na hakikisha hivi vidude vyeupe hivi ambavyo vimekaa kama shanga, hakikisha ukiwa unaviweka, hakikisha this icing sugar yako isiwe imekauka. Kwa hiyo hakikisha bado iwe teke teke. Kama hapo unavyoona, nilikuwa najaribu kupiga picha.
Kwa hiyo keki yangu iko vizuri, iko tayari, na natumaini utakuwa umejifunza mengi, na natumaini kama unataka kuiga keki kama hii unaweza ukaiga, na kama una swali lolote unaweza ukaniuliza. Usisahau kusubscribe.
Talk to me honestly.
Na hapo tumefikia mwisho wa video yetu.